Wakizungumza na waandishi wa habari katika soko la Darajani, wafanyabiashara hao wa viungo vya kupikia wameeleza sababu zinazopelekea kupanda kwa bei ya bidhaa hizo.
Ni kwamba kuna vyombo vilisitisha usafiri. Kwa hiyo uingiaji wa vitu unapokuwa haba ndio bei huwa zinaripuka kupitiliza. Kwa hiyo suala kipindi hichi cha upepo kama utaendelea, bado changamoto ya kibiashara zitakuwa zipo nyingi. Inapokuwa mwisho wa mwaka, basi kiukweli biashara zinakuwa zina slow kupitiliza, na hili imekuwa ni mara zote kwa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mpaka tulipoanzia Oktoba, Novemba na Disemba na tukiwa ndani ya Januari, kwa kweli kazi kidogo imekuwa na mabadiliko ya kupitiliza. Kazi imekuwa ni ngumu sana sana, kwa maana sana.
Kwanza ni upepo na uingiaji wa ile bidhaa ni kidogo. Kwa hiyo unapoingia kidogo sokoni bidhaa yoyote, kwa hiyo lazima itanyanyuka bei. Sasa inaponyanyuka bei, kuna wengine amenunua jana kwa wingi, leo hanunui. Hata na bendo ile ile. Lakini kama sisi ambao kila siku ya Mungu tunanunua biashara, kwa tunakumbana na changamoto kama hilo kwamba inapopanda sisi tunayo na raba imeshuka kidogo tunakuwa nayo.
Aidha, wametoa wito kwa jamii kuwa na mwamko juu ya kupanda kwa bei hizo ni suala la kimazingira ambalo linatokea kutokana na mabadiliko ya kidunia.
Wafanya biashara wasichukule kama ni soko la kitalii, hapana. Watalii mambo sana sana uchukua kwa sababu tunawajua, tunawaona. Wanachukua spice au labda kama ukienda Mji Mkongwe ambao vinyago, hizo ndio biashara kuu za kitalii. Lakini hizi ni kama ni watu wa kawaida, hata mzungu akija anamuuza bei ya kawaida, wazungu wengine labda wanakuja na nunua mmoja mmoja. Kwa biashara tunauzia ni ile bei ya kawaida. Kama Mswahili kauzwa 3000 na atauzwa 3000 ile ile.
Tu wawe na muamko kwamba hizi biashara zinakuwa zinapanda na kushuka. Moja hilo, lakini pia wawe na mwamko kwamba uingiaji wa vitu ndivyo ambavyo vinakuwa vinapatikana aidha chini ya bei ama urahisi wa bei. Kwa hiyo watu wanapokuja kutafuta mahitaji uendani na wakati. Sasa hivi leo mashua yanasitisha kuleta mizigo kulingana na hali ya upepo. Kwa hiyo tungule haiwezi kauzwa chini ya bei. Umefahamu? Hata vitunguu. Kwa hiyo watu wanapokuja kutafuta mahitaji wasiendane na information mmoja tu kwamba tumetoka kwenye kitunguu shilingi 1500 2000 na leo nikienda marketi nitakutana na kitunguu cha 2000.
Hamiliane tu, wawe wavumilivu, vitu vitakaposhuka na sie pia bei itakuwa iko vizuri hata katika mahitaji yetu na mahitaji yao pia atakuwa mazuri. Lakini sasa inabidi vitu, baadhi ya vitu tu, yani tupunguze hata ule upimaji ili na sisi tupate faida kidogo. Kwa hiyo wazidi kutustahimilia, wasitukimbie.
Wafanyabiashara hao wa viungo vya mchuzi wamewataka wananchi kuwa na uelewa kuhusu kupanda kwa bei ya bidhaa hizo. Leila Mohamed, ZC Habari.